Mheshimiwa Sabaya, habari za jioni.
Salama, karibu.
Kwanza pole na hongera pia.
Nashukuru. Naongea na nani?
Mheshimiwa, hapa ni Kusaga TV, nimekupigia ingalau kutaka kufahamu kidogo. Ni miongoni mwa watu ambao mlitia nia kuchukua fomu lakini jina lako halikurudi. Nilikuwa natamani kidogo kusikia neno lako. Umeridhika na maamuzi haya ama
Nimeridhika nayo na huo.
kukatwa kwako umeridhika?
Ndio, nimeridhika. Sijakatwa, ni kwamba tu sijateuliwa miongoni mwa wale walioteuliwa. Kwa hiyo kwa kuwa tulikuwa wengi 22 na sio mimi mwenyewe ambaye sijateuliwa, naridhika na uamuzi wa kamati kuu kwamba imewateua hao iliyoona wanafaa kwa wakati huu kugombea.
Lakini wewe ndio miongoni mwa watu walikuwa wanatajwa sana hata kwenye midomo ya baadhi ya watu wengine.
Hayo ni sasa wanasema ni sahihi, lakini ni maandalizi hayo, ni maandalizi ya wanadamu, lakini jawabu la kweli linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni wanadamu walikuwa na wishes zao, lakini Mungu ndo alikuwa anapanga safu yake. Kwa sasa Mungu ameridhia kwamba hao ndo wawe, na mimi kwa sasa nisiwe miongoni mwao
Kwa hiyo unakiri umetendewa haki.
kabisa. Nimetendewa haki kutopendekezwa na kamati kuu kwenda kugombea. Wamefanya kwa hekima zao, kwa kadiri wanavyoona inafaa na kuwahitaji watu ambao wanaweza kuwa wawakilishi. Kwa hiyo mimi nimetendewa haki. Mimi Lengai OLESABAYA, iwe kwenye kumbukumbu zako kwamba nimetendewa haki,
Kwa hiyo wale ambao wanasema huenda Sabaya hakufurahishwa na hiki, labda
kwamba na wajue tu kwamba siku naenda kuchukua fomu nilipomaliza kusali asubuhi nyumbani kwangu na mke wangu, nilimwambia Mungu, hili jambo kama ni la kwako litokee, lakini kama sio la kwako Mungu, chagua mtu wako we mwenyewe kutoka Sayuni. Kwa hiyo Mungu amenijibu kwamba ameona kwa sasa hili sio jambo langu, sio majira yake. Kwa hiyo wawe na amani kwamba shauri litakalosimama ni la Mungu na ndio limesimama leo.
wakati tukikuhoji ukichukua fomu ulisema unamwachia Mungu. Sasa hii ndio tafsiri yake, kwa sababu hata Mungu pia naye kuna wakati ukimuomba pia anajibu. Kwa wakati huu Mungu hakukujibu, unahisi kama wakati mwingine unaweza ukamlaumu kwamba Mungu, kwa nini mimi?
Sikumwomba Mungu niwe mbunge, sikumwomba Mungu jina lirudishwe, nilimwomba Mungu mapenzi yake yatimizwe. Sasa yametimizwa kwamba jina halijarudi. Kwa hiyo Mungu amenijibu tena kwa kishindo.
Amekujibu kwa kushindwa, mheshimiwa.
Na amenijibu kwa kishindo kwamba mapenzi yake yametimia. Kwa sasa amechagua kwamba hili sio fungu langu.